Miaka mingi iliyopita mashirika makubwa ya umma yalikuwa yakikaguliwa na taasisi binafsi za ukaguzi kwa niaba ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sababu zilizopelekea mashirika hayo kukaguliwa na taasisi binafsi ni pamoja na upungufu wa rasilimali watu, utaalamu na utaalamu wa kukagua mashirika hayo. Hata hivyo, ofisi imeendelea na mkakati wa kujenga uwezo kwa watumishi wake ili iweze kukagua mashirika hayo pasipo kutumia taasisi binafsi. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2019 nilikagua jumla ya mashirika makubwa 10 kwa kutumia watumishi wa ndani ya ofisi yangu ya Taifa ya Ukaguzi. Mheshimiwa Rais, kitendo hiki kimekuwa na manufaa makubwa kwa serikali, kwani tumefanikiwa kuokoa kiasi kikubwa cha fedha kilichokuwa kinalipwa kama ada ya ukaguzi kwa taasisi binafsi za ukaguzi. Kwa baadhi ya mashirika makubwa niliyokagua kwa kutumia ukaguzi wa ofisi yangu kwa mwaka wa fedha 2018-2019 tumefanikiwa kuokoa takriban shilingi milioni 1.43, kiasi ambacho kilikuwa kilipwe kama ada ya ukaguzi kwa taasisi binafsi. Mheshimiwa Rais, mashirika niliyokagua makubwa ni TANAPA, BOT, SUA, TTCL na TIC. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Gavana wa Benki Kuu kwa ushirikiano mkubwa aliotupa mpaka kufanikiwa kukagua Benki Kuu kwa mara ya kwanza tukitumia ofisi ya CAG. Nashukuru sana Mheshimiwa Gavana. Mheshimiwa Rais, kutokana na mafanikio hayo, ofisi yangu inaendelea kuongeza wigo wa kukagua mashirika mengine kwa kutumia ukaguzi wa ofisi yangu. Kwa mwaka wa fedha ukaguzi 2018, 2019 na 2020 ofisi yangu imejipanga kuongeza mashirika mengine makubwa 10 ambayo bado yanakaguliwa na taasisi binafsi. Mashirika hayo ni pamoja na Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro, EWURA, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, Chuo Kikuu cha Ardhi, Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi, Mamlaka ya Bandari Tanzania, TANESCO, Shirika la Ndege la Tanzania na Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa hatua hii tunategemea pia tutaokoa kiasi cha shilingi bilioni 1.4 nyingine. Mheshimiwa Rais, ili kufikia malengo haya, ofisi yangu inahitaji kuwezeshwa watumishi wa ofisi yangu kupata ujuzi katika kukagua mashirika haya. Hii itapelekea uhitaji wa rasilimali watu na fedha ili kuwapa mafunzo mbalimbali wakaguzi wangu. Mheshimiwa Rais, ofisi yangu pia imejipanga kufanya ukaguzi kwenye miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali yako kama vile Standard Gauge Railway, mradi wa umeme wa Julius Nyerere Hydropower Project, miradi mikubwa ya barabara, ujenzi wa hospitali za mikoa na kadhalika. Mheshimiwa Rais, ukaguzi tunaopanga kufanya ni ukaguzi unaojulikana kama real time audit. Hii ni mbinu mpya ya ukaguzi inayohakikisha kwamba ukaguzi unafanyika wakati mradi unaendelea na hivyo kutoa ushauri ili kuboresha au kurekebisha mapungufu wakati mradi ukiwa unaendelea, badala ya kusubiri mradi umeisha ndio mkaguzi anaenda kuonyesha mapungufu. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba tuna wakaguzi ambao wana uwezo wa kufanya ukaguzi wa aina hii hasa kwenye miradi, lakini idadi yao ni ndogo. Kwa mfano, tuna civil engineers 6, chemical and processing engineer 1, environmental engineer 1 na mining engineer 1. Mheshimiwa Rais, kwa kuanzia ofisi yangu ikipata civil engineers 7, quantity surveyors 3, mining engineer 1, petroleum engineer 1 na wataalamu 12 wa TEHAMA, tunaweza kufanya ukaguzi huu wa miradi kwa ufanisi mkubwa. Ukaguzi wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais, nilibaini Chama cha Wananchi CUF kilipokea ruzuku kutoka serikalini ya kiasi cha shilingi milioni 369.38. Lakini chama hicho kilihamisha kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka kwenye akaunti ya chama kwenda akaunti binafsi ya mwanachama na kiasi cha shilingi milioni 69 kilitolewa kama fedha taslimu. Hata hivyo, nyaraka za matumizi ya fedha hizo hazikuwasilishwa kwangu kwa ajili ya ukaguzi. Pia nilibaini kiasi kingine cha shilingi milioni 47 kilitolewa kwenye akaunti ya benki ya chama pasipokuwa na idhini ya katibu mkuu wa chama kama ilivyoelekezwa katika kanuni za fedha za Chama cha Wananchi. Nashauri mifumo ya udhibiti wa ndani ya Chama cha Wananchi CUF iboreshwe ili kuhakikisha matumizi yanazingatia kanuni zilizowekwa. Mheshimiwa Rais, matumizi yasiyokuwa na tija ya kumfidia mpangaji bila kufuata utaratibu shilingi milioni 60. Nilibaini kuwa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi ilimuondoa mpangaji bila kufuata taratibu. Matokeo yake mpangaji alionyesha nia ya kufungua kesi ya madai na kulipwa fidia shilingi milioni 800. Hata hivyo, jumuiya Ya wazazi ililipa kiasi cha shilingi milioni 60 kama fidia ya hasara baada ya mazungumzo ya kirafiki kufanyika na suala hilo kumalizika nje ya mahakama. Nashauri jumuiya ya wazazi kufuata vigezo na masharti yaliyoainishwa kwenye mikataba ili kuondoa migogoro isiyo lazima itakayopelekea upotevu wa fedha kama hizo milioni 60.
Katika kipindi hiki kesi 341 ziliamuliwa mahakamani, ambapo kesi 206 watuhumiwa wake walipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo au kulipa faini, wakati kesi 135 watuhumiwa wake hawakukutwa na hatia. Kiwango cha kushinda kesi kiliongezeka kufikia asilimia 62.41 ikilinganishwa na asilimia 60.1 ya mwaka 2017-2018. Mheshimiwa Rais, kiasi cha shilingi bilioni 82.8 kimeokolewa kwenye operesheni mbalimbali zilizoendeshwa au kuratibiwa na taasisi. Kiasi hiki kinahusisha fedha taslimu shilingi bilioni 5.5 zilizorejeshwa serikalini, mali zenye thamani ya shilingi bilioni 59.1 na kiasi cha shilingi bilioni 18.2 kilichodhibitiwa baada ya taasisi kuingilia kati na kurejeshwa kwenye matumizi sahihi yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Rais, kiasi cha shilingi bilioni 5.5 kilichookolewa kwa mfumo wa fedha taslimu zimehifadhiwa kwenye akaunti mbalimbali, ambapo kiasi cha shilingi milioni 661 ziliingizwa kwenye akaunti ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU iliyopo Benki Kuu. Shilingi bilioni 3.3 zimehifadhiwa katika akaunti za mamlaka ya mapato nchini na shilingi bilioni 1.6 zimehifadhiwa katika akaunti za halmashauri za wilaya na katibu tawala wa mkoa. Mheshimiwa Rais, mali zilizookolewa na kurejeshwa serikalini zenye thamani ya shilingi bilioni 59.1 zinahusisha jengo la ghorofa moja na kituo cha mafuta vilivyotaifishwa jijini Mwanza vikiwa na thamani ya shilingi bilioni 10.1 baada ya mmiliki wake kubainika kuzipata mali hizo kwa njia ya rushwa, na mali za thamani ya shilingi bilioni 49 zilizorejeshwa serikalini kufuatia kazi ya timu iliyoundwa na ofisi ya msajili wa hazina ambayo TAKUKURU ilishiriki kikamilifu. Timu hiyo ilifuatilia mali za viwanda na mashirika yaliyobinafsishwa kufuatia wahusika kukiuka masharti ya ubinafsishaji. Mali hizo ni pamoja na mali zenye thamani ya shilingi bilioni 15 za kiwanda cha Mang'ula Mechanical and Machine Tools cha Morogoro, mali zenye shilingi bilioni 13.6 za shirika la National Steel lililopo Temeke, Dar es Salaam, mali zenye thamani ya shilingi bilioni 7.5 za kiwanda cha Nachingwea Cashew Nut Processing Factory, mali zenye thamani ya shilingi bilioni 7 za kiwanda cha Mtama Cashew Nut Processing Factory na mali zenye thamani ya shilingi bilioni 5.9 za kiwanda cha chai Mponde. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha hiki TAKUKURU imewekea zuio mali za washtakiwa zenye thamani ya shilingi bilioni 25.3, dola za Kimarekani milioni 5.7, magari 14 na nyumba 16 kwa lengo la kukamilisha taratibu za kisheria za kutaifisha na kuzirejesha serikalini. Uchunguzi dhidi ya madai ya wakulima katika vyama vya ushirika vya AMCOS, Union, SACCOS na vyama vingine. Mheshimiwa Rais, taasisi iliendesha uchunguzi katika vyama vya ushirika vya AMCOS, Union, SACCOS na vyama vingine. Kufuatia uchunguzi huo, kiasi cha shilingi bilioni 8.8 kimeokolewa na kurejeshwa kwa wakulima waliodhulumiwa katika mikoa yote nchini, zikiwemo shilingi bilioni 1.4 za ufuta mkoani Lindi, shilingi bilioni 1.2 mkoani Njombe, shilingi bilioni 1.38 mkoani Simiyu, shilingi milioni 681 mkoani Mtwara, shilingi milioni 120 wilaya ya Urambo mkoani Tabora, kiasi cha shilingi bilioni 4.5 toka mikoa mingine iliyobaki. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU imeendelesha zoezi la uokoaji fedha za korosho mkoani Mtwara kwa kushirikiana na Benki ya Kilimo. Zoezi hili limeanza tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu, ambapo kiasi cha shilingi milioni 570 zilizopotea hadi kufikia tarehe 25 mwezi wa 3 2020, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 265. TAKUKURU ni chombo chenye dhamana ya kisheria ya kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini.
Taasisi imetekeleza majukumu ya msingi ya kuchunguza kwa kushirikiana na Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali kuwafikisha washtakiwa mahakamani, kufanya utafiti na udhibiti wenye lengo la kubaini na kuziba mianya ya rushwa kwenye sekta ya umma na binafsi, na kuelimisha wananchi madhara ya rushwa na kuwahamasisha kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuunga mkono juhudi zinazochukuliwa na serikali katika mapambano haya. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais na Watanzania wote kuwa tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa kuzingatia sheria. Mheshimiwa Rais, taarifa ya utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mwaka 2018-2019 tunayowakilisha kwako leo hii ipo katika maeneo manne yafuatayo. Moja, uchunguzi wa huduma za kisheria, uchunguzi na huduma za kisheria, uzuiaji rushwa, elimu kwa umma na mwisho idara na vitengo wezeshi. Mheshimiwa Rais, hali ya utekelezaji wa majukumu kwa ujumla. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mwaka 2018-2019 ilifanikiwa kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kuchunguza na kwa kushirikiana na Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, kufanya utafiti, udhibiti wenye lengo la kubaini na kuziba mianya ya rushwa kwenye sekta za umma binafsi, kuelimisha wananchi madhara ya rushwa pamoja na kuhamasisha kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuunga mkono juhudi zinazochukuliwa na serikali katika kipindi cha mwaka 2018-2019. Utekelezaji wa malengo ya msingi ya TAKUKURU yameongezeka ukilinganisha na ya mwaka jana kwa kupata asilimia 88.1 ambapo mwaka jana ilikuwa asilimia 81.4, sawa na ongezeko la asilimia 6.7. Ongezeko hili limechangiwa na kuongezeka kwa kiasi cha fedha kilichookolewa kutoka shilingi bilioni 70.3 kwa mwaka 2017-2018 hadi shilingi bilioni 82.8 kwa mwaka 2018-2019. Vile vile idadi ya miradi ya maendeleo iliyofanyiwa ufuatiliaji iliongezeka kutoka miradi 691 yenye thamani ya shilingi bilioni 1494 hadi miradi 1106 yenye thamani ya shilingi bilioni 1668.
Hatujazuiliwa kukutana. Leo nilikuwa nasoma gazeti moja nasema madiwani wafanya kikao cha madiwani. Sijui alifikiri vikao vya madiwani vimezuiliwa kwa sababu ya corona. Sisi tunaendelea kukutana na hapa tunakutana katika mikutano hii ya kawaida. Hata bunge ndio maana linaendelea. Hata kwenye nchi zilizoathirika kabisa na corona zimeua mamilioni, bado mabunge yao hayajafungwa, bado mabaraza yao ya madiwani yanaendelea kufanya kazi. Hii nilikuwa nachomekea tu kwa yule mwandishi, inaonekana bado hajaelewa vizuri maana ya dhana hii. Kazi lazima iendelee kufanyika na uchaguzi tutafanya tu. Wako wengine wanafikiri nitaahirisha. Nani anataka akae kwenye maofisi haya muda wote huo? Lakini uamuzi wa kuanza kukagua mashirika ya umma, that's very good. Na ndio maana umeokoa zaidi ya bilioni 1.4, si ndio? Kwa mashirika 10 tu. Sasa tuna mashirika mangapi yote yangekaguliwa hapa? Kwa hiyo hicho ni kitendo cha kizalendo, lakini ndio Utanzania. Ng'ombe ni wako, halafu unaleta mtu mwingine akuhesabie. Kwa hiyo mmefanya vizuri, na umezungumza kwamba mnahitaji angalau mpate ajira ya watu kadhaa kwenye professional fulani. Mlizungumza maengineer, ma architect na nani pamoja na specialized one 12. Nilikuwa naona kama idadi ya watu 25. Naibu waziri wa utumishi yuko hapa, kaajirieni hao 25 ili wakapate hiyo capacity nzuri, ili waweze kukagua maeneo yote, na mkatafute kweli ambao ni professional, lakini wawe na knowledge ya kukagua. Kuwa professional tu ukawa engineer haina maana unaweza ukakagua. Kwa hiyo mkafanya evaluation vizuri, muwapate wale. Kibali nimekitoa utumishi angalau cha watu 25.
Ili mkaendelee kutufanizia hii kazi nzuri. Ni kazi nzuri, asanteni sana maodita kwa kazi kubwa mlioifanya. Lakini niombe tena, katika utaratibu huo huo, kuna maeneo mengi mengi ambayo yalikuwa yanatajwa humu, sitaki kuyarudia. Yametajwa TAMISEMI, yametajwa wizara mbalimbali, imetajwa miradi mingine mtu amewasilisha, hakuna documentation. Sisi ndani ya serikali tuanze kuyafanyia kazi, tupeleke ripoti hii bungeni, lakini kila waziri, kila mkuu wa mkoa, kila katibu mkuu, hoja zitakapokuwa zinatolewa bungeni, tusisubiri kwamba tunakwenda kuzifanyia kazi. Zile zingine ambazo tutakuwa na majibu, tutoe majibu mle mle, na hasa kwa sababu hili ni bunge la mwisho, ili bunge lingine litakalokuja jipya, haya yasiwe viporo kwa watendaji wetu, tuyafanyie kazi, yawe na majibu. Ikiwezekana tujifungie kabisa mahali tufanye kazi. Na hili ninaona waziri mkuu ni kuachie hili ulibebe, na watendaji wako, mawaziri wako, makatibu wakuu kama eneo hayo, viongozi walioko waliokabidhiwa madaraka na wanalipwa mishahara walikuwa wanafanya nini? Je, katika maeneo hayo hakuna wakuu wa mikoa? Katika maeneo hayo hakuna wakuu wa wilaya? Hakuna makatibu tawala wa mikoa? Hakuna madasi? Hakuna makatibu tarafa? Hakuna maofisa kata? Hakuna wenye viti wa vijiji? Hakuna mabalozi? Hakuna viongozi wa vyama mbalimbali including chama cha kinachotawala? Kwa nini ifikie wananchi wa kawaida wamelima mazao yao, hawalipwi fedha zao, viongozi wapo, wako ofisini, wana magari, wana simu, bilioni 8.8 ziwe zimeliwa za wananchi na sisi tupo. Siku moja nilimwambia waziri mkuu, na nataka niseme hapa kwamba waziri mkuu, unatoka Lindi, nimekuwa nikikusikia mahali pengine unakemea kemea vizuri sana. Kwa nini wananchi wa Lindi wadhulumiwe ufuta wa bilioni 1.2? Na wewe waziri mkuu upo na wananchi wa Ruangwa ni miongoni mwao. Hii ndiyo changamoto sisi viongozi tulionayo. Hatuwezi kila mahali panapotokea matatizo tunasubiri PCCB. Haiwezekani. Sisi viongozi tunafanya nini? Kwa nini tuwe na haya madaraka? Kwa nini mpaka chombo cha kushughulikia na rushwa ndio kiende kikafanye kazi na kuwarudishia wananchi pesa zao ambazo wamelima wao kwa nguvu zao, lakini wamedhulumiwa? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana PCCB kwa kazi nzuri mlioifanya. Tena nafikiri hutakiwi kuwa kaimu, kuanzia leo wewe uko moja kwa moja kabisa. Kama umeweza kurudisha bilioni 8.8, utarudisha mabilioni mengine ambayo yanadhulumiwa kwa Watanzania. Umetimiza wajibu wako pamoja na chombo chako. Pamoja na kwamba wapo ndani ya chombo chako wabaya wabaya wachache, hasa huyu wa Kinondoni na watu wake wane. Ninajua hiyo issue naifahamu. Hapa hapa kama yupo hapa hapa ajue. Ndio ubaya wangu mimi, nachapa hapa hapa. Lakini kwa kweli Taasisi hii imefanya kazi nzuri, lakini nitoe wito sisi viongozi, kuanzia mimi, makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, mawaziri, mpaka kule chini, tuendelee kutimiza wajibu wetu katika kudhibiti hizi dhuluma ambazo zinawagusa watu wadogo, hasa wakulima, wafugaji na wavuvi, ili siku nyingine TAKUKURU tutakapokuwa tumeituma kule ikakute kazi zote zimeshafanywa na viongozi walioko kule, kwa sababu wana madaraka yote ya kufanya hivyo.